Rais mdhamini wetu ya patron wa Rwanda, tunakuwa na $30,000 kwa mshindi, $20,000, 20,000 kwa namba 2 na 10,000 kwa namba 3. Hiyo ndio prize money yetu. Na pia nachukua nafasi hii kuomba wadhamini wengine wakuje on board, sababu gharama ya kuandaa mashindano ni kubwa zaidi. Wasaidie Azam hiyo prize money, yani ile msaada ambao tupate kwa Azam, tupate wengine wadhamini wasaidie CECAFA na TFF, ndio mashindano ikiisha tusipate matatizo ya malipo kadhaa. Kwa hivyo tunaomba kwa hii muda ambao unabaki, wadhamini wengine ambao wako na sisi hapa Tanzania wanakuanga wakarimu, wakuje on board tusaidie sisi. Ukipata zaidi hata hii prize money huenda tukaongeza. Tumeelewana? Basi naona kama kuna swali lingine, hakuna kweli, hakuna kuwa maswali mengine hapana. Ile ingine ya mambo mengine hapana taka. Ile
Yeah, yes.
kuna tulikuwa na sabotage. Nataka kusema ukweli hapa. Tulikuwa na watu ambao wana sabotage CECAFA. Miaka 2 hakuna mashindano ya CECAFA. Kuna watu ambao walikuwa na sabotage CECAFA, kuhujumu, si ndio? Kuhujumu chama yao. Na kuna wengine ambao wanaendelea kuhujumu chama yao. Ndio tukawa na hiyo matatizo. Lakini wale ambao wanahujumu, walikuwa wanahujumu chama yao ya CECAFA, wengine hawako. Sitaki kusema jina. Na kuna wengine mpaka sasa hivi wanaendelea kuhujumu CECAFA, wataangamia. Sababu CECAFA ni kubwa zaidi kuliko mimi, kuliko wewe. Kuna watu ambao wanahujumu CECAFA miaka 2 iliyopita. Mimi nawajua. Sasa wakati huu hakuna mtu ambaye atahujumu CECAFA.